Kwa nyumbani palikuwa hapa, alafu shuleni hapa.
Hapo ndo nyumbani hapo, alafu shule ni hapa. Cha.
Maana ile neno limeanza. Maana neno kibwe.
Hapo ndo tuko Lugombo Primary School hapo.
Ukwamile babu. Neema kaka. Asante dada.
Hamna shida, wache tu.
Hapana mwalimu. Tunashukuru, niko nawaonyesha mazingira ambayo tumesoma kwa sababu wametamani sana kuja kukufahamu nyumbani na mazingira niliyokulia, kwa nini niko hivi. Wametaka kustadi zaidi. Yeah. John, umemwacha mzee? Umemwacha baba? Wawili tu. Ah, sawa. Nani ameplay wimbo? Oh. Hapa ndio mahali ambapo,
Kata sauti, akata kuongea unakata sauti. Adugu
kwa hiyo hapa ni mahali ambapo nimeweza kusoma.
Siko na baba.
Yule anaitwa Mwalimu Mpagatwa kama sijasahau, si ndio?
Yuko vizuri.
Mwampagatwa. Sijasahau mpaka leo lakini Mwalimu Mwampagatwa.
Alikuwa somo gani?
Yeah, hakunikuta mimi kunifundisha, alifika baada ya mimi kumaliza.
Asante madam.
Ndio. Kwa hiyo nilikuwa natoka nyumbani hapa na kuja shule hapa. Ilikuwa ngumu sana hata kuchelewa namba kwa sababu mazingira yenyewe.
Kama jirani sana.
Ehe.
Uko unawahesabia na wenzio na wauzia huko mjani.
Naibia nani?
Pale alafu nilitaka madereva wao wanashuka taratibu, watu wote saizi twende huku, wasiwepo waliobaki nyumbani.
Basi kaambia.
Waambie watu wote twende huku, ila madereva wao wanashuka na magari taratibu.
Mama, hii ndio shule uliyosoma?
Ndio hapa ndio shule niliyosoma. Nitawaonyesha kule, nitawaonyesha madarasa kule.
Ndio hii au imejengwa mpya?
Nilikuwa nataka tuwape utaratibu hapa. Lugombo Kibwe. Yeah, ndio niliposoma hapa.
Lugombo.
Ila aliye na funguo ya Alphard ampatie baba ili tusiye tukanani. Kama amebaki nayo, kama ni mhubiri basi atamwachia mzee mwenyewe.